Kigoma nyumbani dhidi ya Mashujaa, mchezo mgumu, mmejiandaa vipi?
Ya, kwa kweli tumejiandaa vizuri, tunamshukuru Mungu. Tumeweza kufika salama leo majira ya mchana saa 6:30 ndani ya mkoa wa Kigoma. Kiukweli hali ya hewa ni nzuri kabisa, ni kama ya Dar es Salaam, nafikiri na kwenye vile vile kuna joto, kwa hiyo tumefika salama kabisa na tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho kabisa leo jioni kabla ya mechi ya kesho. Tunajua kwamba haitakuwa mechi rahisi, tuna kumbukumbu ya msimu uliopita. Mashujaa ndio waliotutoa katika mashindano ya FA, kwa hiyo hatuwezi kukubali makosa kurudia makosa tena mara mbili. Kwa hiyo tumejiandaa pamoja na uzuri wao na ubora wao wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, tuhakikishe tutapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, mchezo dhidi ya Mashujaa haujawahi kuwa rahisi, hasa inapokuwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Nini cha tofauti pengine ambacho mmekifanya kuhakikisha kwamba safari hii mnapata matokeo chanya kwenye mchezo wa kesho?
Ya, ni kweli. Ni kweli Mashujaa wamekuwa ni wagumu sana wakiwa nyumbani na tumecheza nao nafikiri mara mbili. Kwenye ligi tuliwafunga goli moja na kwenye FA walitoa kwenye penalti. Tumekuja tukiwa na kumbukumbu ya kutolewa. Tunajua ni jinsi gani walivyokuwa ni wagumu wakiwa nyumbani. Tunalijua hilo. Tumelifanyia tathmini kwa kiasi kikubwa sana. Tumeangalia uzuri wao na ubaya wao uko wapi, kuhakikisha pamoja na ugumu wao na uzuri wao waliokuwa nao tunapata matokeo katika mchezo wa kesho.
Pengine ushindi wenu wa nyumbani dhidi ya Namungo ni chachu kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, nafikiri ndio malengo yetu ni kuweza kushinda kila mechi, na tumetoka kushinda na Namungo na kweli ni kuendeleza rekodi ya ushindi katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo sisi msimu huu ni kwamba kila mechi lazima tupate matokeo.
Mashujaa wametoka ugenini, sare ya 2-2. Kwa maana hiyo wanaweza kufunga lakini pia wanafungika. Tafsiri yake ni nini kwenu?
Ya, tafsiri yake ni kwamba tunakutana na timu ngumu ambayo kweli kama ilivyosema inaweza kufunga, lakini vile vile inafungika kwa sababu wana makosa. Tunakutana na timu ngumu. Uzuri ni kwamba sisi tunalitambua, tumekuja tukijua kabisa tunakuja kukutana na timu ngumu. Kwa hiyo pamoja na ugumu wao nimekwisha sema lazima tupate matokeo katika mchezo wa kesho.
Mwalimu, umeelezea kwamba kumbukumbu mliokuwa nayo ni ya kutolewa kwenye FA msimu uliopita, na sehemu kubwa ya kikosi cha Simba kwa sasa kuanzia kwenye staff wa benchi la ufundi, wachezaji wengi hawakuwepo msimu uliopita. Pengine mmejaribu kushirikiana nao kiasi gani kuona namna gani ambavyo wanafahamu kwamba hapa sio sehemu rahisi?
Ya, ni kweli. Kwanza tuna wachezaji ambao walikuwepo katika mechi zile zilizopita, lakini tuna wachezaji wapya kabisa. Lakini ya tumekuwa tukikaa tukiongea nao na wamekuwa wakijua mwenendo wetu kutoka msimu uliopita na msimu huu. Na tayari wakijua kabisa kwamba hapa sisi tulipoteza. Kwa hiyo wanajua kwamba tunakuja kulipisha kisasi. Kwa hiyo nafikiri kwa message hiyo ni kwamba wako tayari kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho.
Shukrani mwalimu.
Asante sana.